Hizi ndio political drama nazozizungumza. Sitetei mbunge yeyote kuwa mtoro, awe wa chama changu, awe wa vyama vingine vya upinzani, ama awe wa Chama cha Mapinduzi. Wabunge kuhudhuria vikao vya bunge na kamati ni jambo la msingi, lakini mimi nina imani katika maisha ya utawala na uongozi ambako hakuna prejudice, hakuna dhamira mbaya, mambo mengine ni administrative na yanatafutiwa tiba administratively. Mimi kama kiongozi wa upinzani bungeni, KUB ni ofisi, kambi ya upinzani bungeni ni ofisi. Hata nikiwa magereza, KUB office ipo na ina wasaidizi, japo wengine wale wataalamu waliondolewa, mnakumbuka. Lakini kuna wabunge, kuna makamu mwenyekiti wa KUB, kuna mnadhimu mmoja Dilisu yuko matibabuni, kuna mnadhimu mwingine ambaye ana act. Ungetegemea kwa tukio kubwa kama hili watu kwenye uongozi wa taasisi moja, mimi ni sehemu ya uongozi wa bunge, tufahamishane. Mimi kama KUB mbunge wangu anafukuzwa ubunge, nasoma kwenye mitandao, hata courtesy ya kuambiana haipo kwa sababu ya prejudice, kutokuwepo kwa nia njema. Kwa hiyo hapakutafuta utaratibu wa kusolve tatizo. Maadam ni mbunge wa upinzani, wacha tumkaange. Juzi siku ya Jumanne nilikuwa na kikao na spika Dodoma. Baada ya kutoka gerezani, miongoni mwa maeneo niliyokwenda, nimekwenda jimboni kwangu kuhadi misiba ndugu zangu, nimekwenda Dodoma kwenye ofisi za bunge, kwamba make pale ile ni taasisi, na miongoni mwa watu ambao nilifanya nao kikao ni spika wa bunge. Hali ikoje? Kambi inaendeleaje? Mnaendeleaje? Matatizo yako wapi? Kwa sababu pamoja na tofauti zetu bado lazima tufanye kazi. Pamoja na kwamba kuna maeneo hatukubaliani, lakini hatuachi ukweli kwamba wote tunawahudumia Watanzania. So I went to see our speaker. Jambo hili alikujitokeza. Naliona mitandaoni jana jioni. Hivi inawezekanaje kufika uamuzi wa kuwafutia wananchi waliopiga kura zaidi ya 100,000 wa jimbo la Arumeru mbunge wao? Alafu tafsiri yake ni nini? Na barua imeshaandikwa kwa msimamizi wa uchaguzi, naye ameshatangaza tunarudia uchaguzi. Yaani you are going to spend another 4-5 billion shillings za Watanzania. This is not, hii si siasa. Hii si siasa. Sasa nimezungumza na Mheshimiwa Nassari jana usiku, leo asubuhi nimemwelekeza leo azungumze na Watanzania, azungumze na viongozi wa jimbo lake, wananchi wake, na azungumze na taifa, aeleze ni nini kilitokea, kwa sababu si kweli kwamba Mheshimiwa Nassari hajahudhuria vikao vyote vya bunge, kwa maana na pamoja na kamati zake. Sasa utetezi sio kazi yangu kumtetea. Mi kazi yangu ni kutetea principle. Kazi yangu ni kutetea logical. Na pale penye logic itumike. Is it necessary kweli kwa taifa letu masikini leo Kwenda kutumia shilingi bilioni 5 kurudia uchaguzi. Tume ya uchaguzi imebasti bajeti yake ya mwaka jana kwa sababu ya uchaguzi wa marudio. Hizi chaguzi za magumashi, bora zingekuwa chaguzi za kweli, chaguzi ambazo tunakwenda kuidhalilisha demokrasi. Do we have to do that? Hivi kweli kwetu ni priority? Na hili nalisema hata angekuwa ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi kafanyiwa hivi. Nimesoma kauli ya naibu katibu mkuu Zanzibar akizungumza kwamba mzazi mwanao hata akivunja bilauri husherehekei na kukimbilia kumwadhibu. Unatafuta kwanza